Baraza Kuu la Mitihani la Kitaifa nchini Kenya linapoendelea kuchapisha mtihani na kuendelea kwa kusajili wanafunzi wanaotarajiwa kukalia mtihani mkuu wa mwaka 2026. Mitihani ambayo inatarajiwa kuwa imemalizika kuchapishwa ni KCSE kwa wanafunzi wa sekondari, KPSEA na KJSEA kwa wanafunzi wa chuo kikuu cha msingi ambao mitihani hiyo inatarajiwa kuanza mwezi wa 10. Hata hivyo, maandalizi mengine yanaonekana yakiendelea kwa kasi ni maandalizi ya vyuo vikuu ikiwemo colleges na universities ambao wengi wao wanatarajiwa kuanza mtihani wao wa CDACC mwezi wa 7. Matembezi yangu chuo kikuu cha Topmax Training College na wapata wanafunzi wakiwa hali ya maandalizi kwa kukalia mtihani wa tathmini endelevu kwa muhula wa pili wanapogojea mtihani mkuu wa CDACC. Pia walimu wanaonekana shughuli za hapa na pale kuwakabidhi wanafunzi hao mitihani. Kila mwanafunzi anauchukua mtihani ambao anafaa kufanya huku akiwa na furaha isiyowaishia. Mitihani hiyo ya tathmini endelevu pia ni mojawapo ya kuwasaidia wanafunzi hao kwa kuwafanya wasahau na changamoto zilizowakumba kwa kukosa kuja shuleni wiki ijayo kutokana na maandamano yaliyokuwepo kwa mgomo wa magari. Yote tisa, wanafunzi hao wanachoomba kwa mwalimu mkuu wa chuo kikuu cha Topmax James Thuranira, wanaomba aendelee kuwapa jaribio lingine la mtihani kila baada ya wiki 2. Nikiripotia runinga ya Topmax, jina langu ni Duncan Mbolo.